Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwenye eneo la Likii kule Nanyuki, ambapo kwa mara nyingine vijana wa Gen Z wamejitokeza na kuanza maandamano baada ya mwanadada Julie Njoki kuiaga dunia akiwa chini ya maofisa wa polisi kule Nanyuki Police Station. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, wananchi wanaomboleza kifo cha Julie ambacho kiliweza kutokea chini ya maofisa wa polisi kama tu vile ambavyo kifo cha Albert Ojwang kiliweza kutokea kule Central Police Station jijini Nairobi. Familia ya Julie Njoki imekuwa ikitafuta haki, ni nani ambaye alihusika kumuua Julie Njoki, na sasa wameona ni kama serikali haina shughuli, haitaki kufuatilia. Njia pekee ambayo imebaki sasa ni waingie kwenye maandamano, na vijana wa Gen Z kama ilivyo kawaida yao hawawezi kunyamaza wakati maovu yanaendelea kutawala, wakati wenzao wanaendelea kuuawa kinyama chini ya maofisa wa polisi ambao wanastahili kutuwekea ulinzi. Sasa hivi watazamaji wangu, tayari shughuli za usafiri zimeanza kutatizika kwenye lile la Likii pale Nanyuki, ambapo barabara zimefungwa. Vijana wa Gen Z wameanza kukabiliana na maofisa wa polisi. Nao maofisa wa polisi, watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba mapema siku ya leo walikuwa wameanza kukita kambi kwenye lile eneo, wale ambao wamevalia sare za polisi na wale ambao wamevalia kama wananchi wa kawaida walikuwa wameanza kushika doria kwenye lile eneo kukabiliana na hawa waandamanaji wa vijana wa Gen Z. Wanataka kuwazuia wasiendelee kuandamana kudai haki kwa kifo cha Julie Njoki. Na sasa hivi watazamaji wangu, pale kwenye lile eneo kuna habari ambazo tunazipata kutoka kule Nanyuki na ni nini ambacho kinaendelea pale. Tension in Likii ahead of planned justice for Julie demonstrations. Anti-riot police officers have reportedly been deployed in Likii this morning as preparations intensify ahead of planned demonstration expected to take place later today. Residents have noticed an increased presence of ununiformed police officers, police trucks, and plain clothed security agents patrolling key areas, while the reason for the deployment remain officially unconfirmed. Many believe it is a move to quell any unrest before it begins. As always, we urge all demonstrators to remain peaceful and within the law and avoid any confrontations with law enforcement. Let your voice be heard, but let it be through unity, peace and purpose. We continue to monitor the situation closely. Stay safe, stay alert, stay informed. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizo ndio ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Nanyuki kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, maandamano ya kutaka haki kwa kifo cha Julie Njoki. Na watazamaji, sijui kama mnaelewa vile ambavyo hiki kifo cha Julie Njoki kiliweza kutokea. Julie Njoki ni mmoja ya vijana wa Gen Z ambao walijitokeza kwenye maandamano ya Sabasaba, maandamano ambayo yalifanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na hiyo siku ndio Julie Njoki aliweza kukamatwa na kufikishwa kizuizini ama pale police station Nanyuki. Na siku iliyofuata akapelekwa mahakamani ambapo hukumu iliweza kutolewa dhidi yake na akaambiwa alipe cash bill ya shilingi 50,000 ambazo hakuwa nazo kipindi kile. Na kwa hivyo akarudishwa kule police station ama akarudishwa kule cell ili familia yake iendelee kutafuta vile ambavyo itapata hizo pesa ndiposa ije kumuokoa na kumuondoa kule police station. Lakini akiwa kule, watazamaji wangu, mambo yalianza kuwa mabaya kwa upande wake. Inasemekana ya kwamba alipigwa, akaumizwa mpaka akazirai. Na alipozirai, watazamaji wangu, ilichukua muda kabla afikishwe hospitalini. Na kitambo ile hatua ya kumchukua na kumpeleka hospitalini ifanyike, it was too late, masaa yalikuwa ameenda na hapo akaiaga dunia. Kuna afisa wa polisi ambaye anashukiwa sasa hivi, afisa wa DCI ambaye inasemekana alihusika kwenye kifo cha Julie Njoki, lakini bado hajaweza kukamatwa. Mbona serikali haitaki kumkamata ili hali wanajua kabisa aliyehusika? Sasa hivi ni kilio na majonzi kwa mamake Julia Njoki ambayo yuko ndani ya haya maandamano ya siku ya leo kuendelea kudai haki kwa kifo cha mwanawe ambacho kilitokea tu chini ya maofisa wa polisi ambao wanastahili kutuwekea ulinzi, ambao wanastahili kutulinda, ambao wanastahili kuhakikisha kwamba tupo salama mikononi mwao. Ni habari ambazo watazamaji wangu zimeweza kuchapishwa kwenye gazeti la The Daily Nation kuhusiana na kifo cha Julia Njoki ambacho kilitokea tu siku chache baada ya maandamano ya Sabasaba. After a day-long standoff between two state agencies, the police and the prison service, over where 24 years old Julia Njoki lost her life, the prisons service has admitted she died in their custody, though deflection of responsibility, even as her life is lost, echoes the very impunity Kenyans have been protesting against. Now pressure is mounting on President William Ruto to rein in the growing tension and apparent thirst for blood within the ranks of his security forces. Watazamaji, kadri vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wanaendelea kupigania haki na kupinga police brutality, abductions pamoja na extrajudicial killings, inaonekana ni kama ndio mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu huyu ni mwanadada mwingine ambaye amepoteza maisha chini ya police station, jambo ambalo liliwafanya vijana wa Gen Z wajitose kwenye maandamano mwezi uliopita kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kule police station, Central Police Station jijini Nairobi. Sasa hivi watazamaji wangu, wakati maandamano yanaendelea kushuhudiwa kule, bado hakuna ripoti ambayo imetolewa rasmi kutoka kule kwenye police station ama kutoka kule hospitalini ambako aliweza kuiaga dunia baada ya kufikishwa kule, lakini ripoti zimekuwa zikisema ya kwamba ni maumivu ambayo alipata baada ya kupigwa akiwa kule police station ndio aliyesababisha kifo chake na hatimaye akapoteza maisha yake wakati alifikishwa kule hospitalini. Nayo serikali, watazamaji wangu, imechukua hatua gani ili kukomesha haya mambo? Kwa sababu ni serikali tu ambayo tunaitegemea inaweza kukomesha mambo kama haya ya extrajudicial killings, police brutality pamoja na abductions. Ni amri kutoka serikalini tu ndio zinaweza kukomesha haya mambo. Mwananchi wa kawaida yeye ataandamana, atafanya kila juhudi, atasema wa resign, atasema viongozi wachukuliwa hatua, lakini kama rais mwenyewe hajatoa amri na hajawachukulia hatua yoyote, basi mwananchi anabaki bila kupata haki, kama tu vile ambavyo ilifanyika kwenye kifo cha Albert Ojwang. Baada ya vijana wa Gen Z kusukuma kwa muda mrefu naibu inspector jenerali ajiuzulu, bado hajaweza kujiuzulu na anatarajiwa kurudi ofisini. Na kibaya zaidi, watazamaji wangu, kuna viongozi ambao sisi tuliwachagua, viongozi kama wabunge ambao tunawategemea sana watuwakilishe kule kwenye bunge la kitaifa, lakini yale matamshi ambayo wanazungumza, watazamaji wangu, sio ya kutujali kabisa. Wao wanatoa amri na kusisitiza ya kwamba tupigwe risasi na tuuawe kwa sababu tunaandamana dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto mwenyewe anasema tupigwe risasi mguuni, tuumizwe na tufikishwe kule mahakamani. Kwa hivyo ni serikali ambayo, watazamaji wangu, imeamua kukabiliana na vijana wa Gen Z kwa njia ambazo ni kali. Yaani ni kama imeamua vita na Mkenya yote ambaye ataonekana kuipinga serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwenye maandamano ambayo sio ya amani. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kutendeka kule Nanyuki siku ya leo kwenye lile eneo la Likii ambako maandamano yameanza kushuhudiwa sasa hivi. Makabiliano ni makali kati ya waandamanaji wa vijana wa Gen Z na maofisa wa polisi. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.